Naam, naitwa Mahsen Awadhi, Dr. Cheni kama mnavyonifahamu. Niliwaambia kwamba nitawaita rasmi ili muweze kuona gari ambazo mzigo mzima ambao wa Ezzy Auto Motors. Sasa leo kuna magari kadhaa hapa kama mnavyoyaona ya kutosha kabisa, yameweza kuingia na tunaenda kuwakabidhi wahusika. Na magari haya kuna watu ambao wamelipa kwa keshi, ule utaratibu wetu wa kulipa nusu, gari ikifika unamalizia, na kuna watu ambao wamelipa nusu alafu nusu watalipa kwa mkopo, na kuna wale wa kuwekeza. Sasa leo ni siku ambayo tunakuja kuwakabidhi magari yao watu na gari ya biashara. Labda kuna wengine wanataka ma ST kwa ajili ya kutengeneza za abiria zile, lakini kuna wengine wanataka gari za kutembelea. Tunazo za vijana, tuna gari za kila aina, nafikiri mnaweza kuziona. Ukitembelea hapa mtaweza kuziona vizuri gari za kila aina za vijana, za mitindo tofauti tofauti. Lakini pia tuna magari ya biashara ya abiria. Aidha unaweza kufanya daladala, umeona? Aidha unaweza kufanya daladala au ukafanya mambo ya shule. Tuna coaster pale za shule, tuna haisi za shule ziko pale, umeona. Kwa hiyo tumekuja kuwaonyesha kwamba sasa mzigo umeingia, na kwa wale ambao bado hawajaanza kuagiza basi ndio wakati wao wa kuja kuagiza magari yao sasa. Nafasi zipo, ekeza kama tulivyosema, unaweza kuwekeza taratibu taratibu. Unawekeza kila unachokipata, ukifika nusu tu ya ile gharama ya gari, sisi tunakuagizishia gari ambayo unaitaka. Gari ikifika tunaendelea kwenye mkopo wa miezi 12. Lakini pia kuna wale ambao wanalipa nusu, gari ikifika unamalizia, au unalipa nusu, gari ikifika unaendelea na mkopo. Kwa hiyo wewe ni maamuzi ni ya kwako. Kuna watu wengi hawajui wapi wanatupata. Sisi tunapatikana mtaa wa Samora, wanaita NHC House meza 9. Yaani ukipanda tu kwenye lift pale unabonyeza M inakushusha tu kwenye ofisi yetu, unaandika Ezzy Auto Motors. Ezzy Auto Motors, the future is now. Yeah.
Sikia na usajili pia wanafanyiwa.
Yes. Yaani sisi tunachokifanya kwa mfano kwenye gari za mikopo. Gari za mikopo tunakukatia mpaka bima kubwa. Yaani bima kubwa tunakukatia sisi, tunakupa usajili, yani wewe uhangaiki kwenda sijui wapi wapi, sijui TRA, so, yani kila kitu unachukua gari ikiwa ina namba tayari. Unachukua kwetu na tunakupa insurance kubwa, na tunakupa triangle, tunakupa na fire extinguisher kwenye gari yako. Vyote unavipata kutoka kwetu, ni bure. Yes. Yeah.
Kutokana na vitu kupanda bei, je, labda sasa kwa bei ambazo mlielekeza mara ya kwanza kwa mtu ambaye anaagiza gari mpya, na nyinyi mmepandisha au kiko kile kile?
Sisi bado hatujapandisha kwa sababu masoko ambayo tunachukua sisi magari wenyewe kule hawajapandisha, hatuwezi kupandisha sisi. Kwa hiyo hatuwezi kumpandishia mtu gharama bila sababu. Kule kwenye masoko yakipanda na sisi huku tutapanda. Kuna baadhi ya gari zitaweza kupanda. Kwa hiyo tutakufahamisha bwana, hii imepanda kutoka hapa kwenda hapa, na haitapanda kwa asilimia kubwa sana. Lakini kwa wale ambao watakaowahi wataziwahi zile ambazo bado hazijapanda. Kwa hiyo msio na wasiwasi swala la kupanda bei. Swala la kupanda bei, mfumuko wa bei umetokea, lakini kwetu bado haujatusumbua. Kwa hiyo tunakukaribisha sana.
Na wengine wangependa labda kufahamu matawi yenu, maana tunaona tu mpo hapa Dar es Salaam, labda mna matawi mengine mikoani kwa watu wa mikoani ambao nao wangependa kupata huduma kama hizi.
Kwa sasa hivi hatuna matawi mikoa yoyote, isipokuwa tuna biashara mikoa yote. Yaani tunafanya biashara na wa mikoa yote Tanzania, kwa sababu utaratibu wetu ni mzuri. Ukiwasiliana na sisi unapewa utaratibu mzima. Wewe unachotakiwa kufanya ni kupiga namba zetu za simu. Ukipiga kwenye namba zetu za simu tutakuelekeza utaratibu mzima utakavyoweza. Umeelewa? Unapataje gari, uko mkoa gani na kufikiaje. Unaweza ukawa mkoani na wala usije Dar es Salaam, tukakuletea gari, tukakuagizishia, ikafika, ukatupa utaratibu tukufikishie mkoa gani, tunakuletea gari hadi mkoa wako ulipo. Kwa hiyo kwenye swali lako hilo kwamba tutakupeleka, tuna matawi sisi tunaweza kusema tunayo matawi kwa sababu tunakuhudumia Dar es Salaam, lakini tunakuletea huduma popote ulipo. Yes, ulikuwa unataka kunauliza swali?
Okay, swali ambalo nataka niulize limenitoka lakini limekuja lingine. Ni swali gani kubwa ambalo mmekuwa mkiulizwa na wateja wenu ambalo mnalifanyia kazi labda?
Ni tayari majibu yameshapatikana. Swala ambalo tulikuwa tunaulizwa mwanzoni, namna ambavyo mtu anaona hana uwezo wa kulipa cash na yeye anatamani kumiliki gari. Kuna watu wanataka kufanya biashara ya Uber, wanataka kufanya sijui nini, hasa mtu mtaji hana, lakini anataka kufanya biashara. Anafikiria anapataje gari. Tukamwambia njoo tutakupa sisi gari alafu utawekeza, utaweka taratibu. Madereva wa Uber wameshaanza kuwekeza hapa. Umeelewa? Wameanza kuwekeza, yani unawekeza, unawekeza, ikifika nusu ataagiza gari yake, tutampa gari akafanyie kazi. Alafu kila mwezi atakuwa anaingiza pesa. Anatuingizia hela yetu. Kwa hiyo ndio maswali ambayo walikuwa wanauliza watu, tunapataje gari? Mimi sina keshi, na mimi nataka kuanza biashara. Nakwambia basi wewe ambaye unafikiria kuingiza gari yako kwenye biashara, yani unataka kufanya Uber, unataka kufanya taxi, njoo Njoo tu na hela yako uliokuwa nayo, njoo na hela, tutakupa utaratibu, tutakukabidhi gari. Wakati unaendelea na kazi, utakuwa yani ile ile hela unaifanyia kazi, sababu dhamana yako ni hiyo hiyo gari. Kwa vile unavyoenda kufanya kazi, basi ile ile hela unaopata kazi, njoo tulipe sisi, njoo mpaka unamaliza gari inakuwa ni ya kwako.
Na ikitokea labda nimeshachukua gari, mteja ameshachukua gari kwa mkopo na mmewekeana labda kwa kiasi kwa kipindi fulani anatakiwa akamilishe, na ikitokea hajakamilisha, nyinyi kama Easy Motor mnachukua hatua gani?
Ndio.
Wengine wangependa kufahamu zaidi.
Aha, sasa utaratibu ni mwepesi tu. Utaratibu wote wa mkopo unajulikana. Umeelewa? Na ndio maana tunataka mtu yeyote ambaye anataka kuchukua gari kwetu ili asiwe na wasiwasi labda atanyang'anywa gari au atakuwa, njoo tutakupa utaratibu mzuri, kwa sababu sisi Ezzy Auto Motors mteja kwetu ni rafiki, mteja kwetu ni mwanafamilia. Umeelewa? Sisi tunataka mteja awe mwanafamilia wetu, kwamba akiondoka kwetu sisi akipata service nzuri aende akawaambie na wengine kwamba jamani, kwa Tanzania hakuna watu wengine ambao wanaweza kufanya nao biashara ya magari zaidi ya Ezzy Auto Motors. Na ndio maana tumerahisisha mambo yote yani. Tumerahisisha, na ndio maana sasa hivi pia tunataka wafanyabiashara wanaotaka kuingiza. Yaani hata wewe sasa msema, bwana, mimi kwenye uandishi wa habari sasa nafanya uandishi wa habari lakini nataka niwe na gari yangu na nani abiria. Njoo. Njoo uchukue gari hapa, ingiza barabarani, unavyokusanya hela zako zile za abiria, tulipe sisi taratibu taratibu kila mwezi, wakati huo gari uko nayo. Karibu sana bwana.
Na ni magari mangapi mpaka sasa hivi yameshawasili, mnatoa mangapi kwa siku ya leo?
Kwa leo tuna gari 20 kama unavyoziona hapa, tuna gari 20 ambazo tutazitoa zote hizo kwa wateja wetu, na baada hapo, baada ya wiki moja tena zitakuja tena gari zingine za 20 nafikiri au 25 kama zitawahi kuingia, na zenyewe pia tutawaita ili kuonyesha jinsi gani ambavyo tunaweza kuwakabidhi wateja wetu magari yao. Yes.
Wanasema kukaa karibu na mahakama sio kujua sheria. Dr. Cheni ana gari hayo anatuuzia sisi.
Sasa mzee, hiyo tena unauliza kuhusu Dr. Cheni na gari tena, gari ninazo mwenyewe. Gari ninazo mwenyewe. Yaani hapa mimi nikiamua tu nasema leo nitembelee hii, nitembelee hii. Yaani mimi maamuzi ni ya kwangu tu mzee. Yes.
Anyways, namba za simu labda kwa wale ambao wanatazama sasa hivi wanataka kuwasiliana na nyie direct.
Aha, unaweza ukanipigia tu namba yangu 0754222201. Yes, unaweza ukanipigia hiyo wakati wowote, saa yoyote. Basi na namba zingine tutaziweka hapo, zitaweza kuonekana hapo kwenye video hii interview. Kama mtapendezewa, tutaweka namba zingine ambazo za kuweza kumpata mtu ambaye anaweza kukuchagulia gari moja kwa moja pale ofisini. Yes. Kwa mfano, kuna kina mama wana vikoba. Mi ningeomba sana wakina mama wenye vikoba, baada ya kuchukua ile hela wanagawana, yani unajua wanavovunja vikoba wanagawana, sio milioni tatu tatu, milioni ngapi ngapi. Wangekubaliana kwamba sisi wakina mama wenye vikoba tuweke vikoba vyetu, tuweke vikoba vyetu. Sasa imefika hela kadhaa, tunachukua labda IST zetu 10. Tunachukua IST zetu 10. Kwa mfano IST 10 labda kama kila IST labda milioni 13, tunachukulia mfano labda. Sawa? 10 sawa na milioni mia moja na 130. Wakasema bwana, sisi tunakuja labda na milioni 60, tunataka IST 10. Alafu hii iliyobakia hii mtupe mkopo. Sisi tutawapa. Yes, sisi tutawapa. Njoo njooni kina mama wa mivikoba, njooni na hela yenu, kasema bwana, hii gari mnataka kuingiza labda mnataka kuingiza Uber, mnataka kuingiza Bolt. Njooni hapa mnasema sisi tunataka gari 10 lakini tuna milioni 60. Uwezo wa kupata milioni 100 hatuna. Sisi tutawapa hizo gari mkafanyie kazi, alafu kila mwisho wa mwezi mtuingizie hela iliyobakia. Kwa hiyo hii ni fursa kwa kila mtu wanaocheza michezo ile ya kupeana, wanaocheza vikoba, wanaocheza nini. Njoo mchukue gari mseme bwana, hizi gari tuzitie barabarani sasa hivi. Watu tutakuja kuwapa hizo gari bila wasiwasi.